Masomo ya Misa leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2019, Jumanne ya sita ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 22 mpaka wa 34. Siku ile pale Filipi, wenyeji waliwakamata Paulo na Sila, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alitafuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, na kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake, maana amekwisha kumwamini Mungu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka kitabu cha Zaburi ya 138 mstari wa kwanza mpaka wa tatu na wa saba mpaka wa nane. Kiitikio: utanyosha mkono, e Bwana, utaniokoa. Nitashukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Utanyosha mkono, e Bwana, utaniokoa. Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lake lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Utanyosha mkono, e Bwana, utaniokoa, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana, utanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Utanyoosha mkono, e Bwana, utaniokoa. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Yohana. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 5 mpaka wa 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye, unakwendapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu habari ya dhambi na haki na hukumu. Na kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena; kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Neno la Bwana.